J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, bila shaka uko salama salimini na mimi niko poa kabisa. Naitwa Chris Beda, mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Unaitazama J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani pamoja na michezo. Kushoto kwangu ni mchambuzi masuala ya soka nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Si mwingine ni Jonas Maziku. Niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo. Michezo kiujumla na mambo yote ambayo yanahusiana na michezo nchini Tanzania na nje ya mipaka. Kama nilivyosema, karibu sana popote ulipo, kuwa sambamba nami. Mambo vipi?
Safi ndugu yangu, mambo yanaendaje?
Mambo yako poa kabisa.
Ya,
Jeshi la mtu mmoja.
tuko hapa tunapambana, tunapiga story na washikaji kijiweni. Unajua ukijichanganya kidogo ukiwa na washikaji wa kila aina inakusaidia hata kuishi kwa amani. Unajua kuna wengine ukiwaambia kuhusiana na timu yao mbovu wanaanza kutishia kukuroga, sijui kukufanyaje, lakini ukiwa na washikaji masela wenye namba zao wanakubless.
Bless.
Hapa ndo namba 45, 32 nikikutana nao mtaani huko. Amani ipo ya kutawala.
Kumbe wazee wa namba wewe ni washikaji zako sana.
Mimi mwenyewe namba.
Wewe una namba yako.
Mi namba kitambo, mi 45 she.
Kumbe una namba.
Mi 45 namba kabisa. Kwa hiyo ndo maana namba 45 huwezi kuwa unaogopa ogopa.
Sahihi. Kweli wewe ni namba hii.
Mi namba rafiki yangu.
Sawa. Nataka tuanzie hapo na namba 45. Kwa upande wa Simba, ni miongoni mwa timu ambayo pengine watu wengi hawakutarajia pale ilipofikia. Lakini kama bahati nzuri kwao wamefika hatua ya finali. Wanakutana na RS Berkane. Nakumbuka ulizungumzaje kwamba kwa mwenendo wa Simba namna wanavyocheza ni ngumu kufika hata finali. Tuanzie hapa.
Of course, yeah, wengi wapo ambao walifikiri hivyo kama ambavyo nilifikiri mimi. Na hii bwana sio kwamba utapatia kila kitu. Manake ukipatia kila kitu wewe ni Mungu unajua. Sasa kama wewe sio Mungu, ni binadamu ambao uliumbwa kwa mfano wa Mungu, una vitu ambavyo unaweza ukavifanya vya kiuungu uungu, lakini sio kulingana na Mwenyezi Mungu, sio? Kwa maana yake fikra zangu zilikuwa zinaonyesha Simba hawezi kufika fainali. Sio kwamba ndio kwa asilimia kubwa nilisema yoyote anaweza akafika fainali, lakini Simba ana mtihani mzito zaidi wa kufika fainali kupitia kwa Stellenbosch. Kumbe nilichokuwa nakiamini mimi kilikuwa na uhalisia, kwa sababu baada ya mechi kumalizika, interview niliyowahi kufanya ama nimefanya baada ya Simba kurudi, kocha Fadraman Davids alikiri kwamba kwenye mechi zake zote ambazo amecheza hatua hii ya robo finali, nusu finali hadi anafika finali, mechi ngumu sana kwake ambayo ilimuumiza kichwa ni ya Stellenbosch, kwa sababu ni timu ambayo kwanza iliwatoa mabingwa watetezi Zamalek. Kama imemtoa Zamalek, wewe Simba ni nani usitoke? Kwa maana yake hata yeye alikuwa anafikiria sana, lakini ukija kuangalia namna ambavyo Zamalek walishindwa kufungua safu ya ulinzi wa Stellenbosch hadi kushindwa kupata goli, ndicho ambacho kilikuwa kinanipa wasiwasi pia kwa Simba. Wataifunguaje hii ngome ya Stellenbosch, kana kwamba Simba tunajua wanavyocheza ubinafsi zaidi kuliko teamwork kwenye safu ya ushambuliaji. Ndio maana nikawa natilia mashaka kidogo, lakini Mungu si mzee Mkumba wala Mungu sio mzee Maziku. Hatimaye alichokipanga yeye kimetimia, Simba kafika fainali. Kwa kilichobaki ni kutazama namna gani ambavyo Simba anaweza akawa bingwa, kwa sababu hata Ulaya watu wanaweza wakawa wanasema oh, wachambuzi sijui waandishi wa habari wa Bongo wanaotea otea. Issue sio kuotea. Hata waliocheza mpira, waliosomea kwa level ya juu kabisa kwenye masuala ya uchambuzi na uandishi, bado huwa wanatazama namna fulani, wanafeli, mambo yanaenda tofauti. Si wao tu, hata super computer ambao huwa inatabiri bingwa wa msimu, kuna wakati inaenda tofauti, bingwa anakuwa mwingine kabisa, sio? Kwa hiyo maana yake sisi binadamu tumeumbwa kwa nyama na udongo, maana yake tutatabiri vyetu, kuna muda vinatimia, kuna muda vitimii. So kilichobaki ni Simba kuione na kuwa bingwa. Ninachosubiri kuona na mimi namuona Simba anaenda kuwa bingwa. Sasa Simba hii baada ya kuvuka Stellenbosch, naiona Simba anaenda kuwa bingwa kwa sababu Stellenbosch alikuwa ni mpinzani mgumu zaidi kwa Simba kuliko Berkane.
Simba hii. RS Berkane. Acha masala.
Nakwambia kabisa ndugu yangu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ya Berkane, mazingira yao asilimia kubwa kocha wa Simba anayafahamu. Kwa maana Fadraman Davis amefanya kazi Morocco, amechukua ubingwa akiwa na FAR Rabat na Berkane akiwa anashiriki ligi kuu, sio? Lakini alikuwa bingwa ndani yake. Alishawahi kuwafunga. Tusimbeze kwa sababu alikuwa msaidizi, lakini kwenye CV yake inaonesha hivyo. Hasa ukifika mbali zaidi wale watu wasaidizi wa benchi la ufundi, kwa maana kutazama mechi, sijui video, kutafsiri, wanatokea Morocco.
Maanake wanaijua Morocco, wanataka sifa kwenye taifa lao la Morocco ili siku moja na wao waaminiwe waje wapewe majukumu makubwa kwenye timu za Morocco kama sio timu za taifa. Kwa hiyo wana kiu nyingi zaidi ya kuwaonesha Berkane kwamba Simba anaweza kuwa bingwa kwenye michuano hii. Nimeona baadhi ya watu wanasema Simba ni underdog kwenye hii mechi. Sijui, kila mtu mmoja atakuwa na sifa zake za kusema na nani underdog. Lakini ukitazama kwenye ranking za klabu bora barani Afrika, Simba yuko nafasi ya 4. Lakini RS Berkane humuoni kuanzia watatu, wa pili wala wa kwanza. Manake Simba yupo kwenye level nzuri kumlinganisha na Berkane. Wakati hatua ya wakati michuano ya shirikisho inaanza, timu tatu zilipewa nafasi ya kuwa bingwa. Alikuwepo wa kwanza kabisa Zamalek kutetea ubingwa wake, wa pili alikuwa ni Simba kuwa bingwa, alafu wa tatu alikuwa RS Berkane. Manake sasa Zamalek ikatoka, kabakia Simba na Berkane. Manake anayepewa nafasi kubwa kuwa bingwa ni Simba, si Berkane. Kwa hiyo Berkane asikae kwenye kijiji ama kwenye kichaka cha kwamba yeye amecheza fainali nyingi za kombe la shirikisho, ana ubingwa wa kombe la shirikisho, Simba hana. Yeye ni bingwa kule kwenye ligi ya kwao Morocco, Simba huko anapambana, hajajua hatima yake. Kwa hiyo kuna vitu vinaendelea, lakini ukija kurudi kwenye takwimu kutoka CAF wenyewe zinaonyesha kabisa Berkane ndiye ambaye atakuwa underdog kwenye mechi hii ya fainali dhidi ya Simba. Tena mechi inaanzia ugenini. Sasa Simba ana jukumu moja tu la kwenda kuzuia asiruhusu goli, achilia mbali tamaa ya yeye kufunga. Anaweza akaamua tu mimi siruhusu goli nikabane kabisa zipo. Of course amna kajiteleza, kateleza kafungwa moja ama kafungwa mbili. Akiishia kuzuia goli mbili Simba kule Morocco, utaniambia hakuna timu ambayo ataweza kumtoa Simba kwa Mkapa, akamzuia Simba kufunga magoli matatu.
Kwa Simba anakuwa na uhakika wa kufunga Mkapa.
Kwa Mkapa Simba ana advantage ya kupata magoli hata matatu, hata manne, hata matano, japo si kwa Berkane. Lakini Simba ana uwezo huo. Manake yeye akienda kupambana, apambane anavyoweza kule Morocco, hamna aishie kufungwa goli mbili tu. Watanzania bado tutakuwa na matumaini ya Simba kushinda goli tatu kwa Mkapa na kuwa bingwa. Ndio maana naipa nafasi kubwa ya Simba kuwa bingwa msimu huu. Sioni Simba ikifungwa goli tatu kwenda juu kule Morocco. Hicho ndicho kinachonipa kiburi. Kama Simba akifungwa goli tatu Morocco, kuanzia 3-4, basi Simba hana bingwa, sio bingwa. Hawezi kuchukua kombe hili. Sasa ili apambane akaruhusu mwisho magoli mawili kupokea kwake.
Lakini
Kitu ambacho kinawezekana.
kama farasi wa vita, wewe unaona kabisa, unaona Simba hii hapa.
Simba naiona inaenda kuwa bingwa na kuandika historia kuwa timu ya kwanza Tanzania kuleta kombe hili la shirikisho kwenye ardhi yetu takatifu chini ya jemedari wetu kipenzi mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa kipaumbele kabisa cha kusapoti michezo ya aina yote, anagusa kwa kila ambacho anaweza na msaada wake unaonekana. Ndio maana hata Simba wenyewe ukiwauliza shabaha ya ushindi wenu na mafanikio hadi mnafika fainali ni nini, watakutajia katika tatu lazima mama watamtaja. Umeona? Kwa mama yetu kapambana sana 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 kuhakikisha Simba inafika hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho. Hivyo basi serikali kwa nguvu zake makusudi kupitia kwa naibu waziri wanakiri hawana sababu yoyote ya kuweka kikwazo kwa Simba kuwa bingwa. Wana kila sababu ya kuisaidia Simba kuwa bingwa. Ndio maana kwa uharaka imetoka budget kutoka kwenye matumizi labda ya shughuli nyingine huko, sijajua, lakini wamethamini fainali ya Simba kuhakikisha viti vinafungwa haraka uwanjani, pichi inabadilishwa kwenye zile shida ambazo zilionekana mwanzo hadi unafungwa ule uwanja. Kwa maana yake wako tayari kuisapoti Simba awe bingwa. Sasa kama serikali yako mama iko tayari kukusapoti kwa ajili ukawe bingwa, wewe ukakosa ubingwa, tutamuuliza maswali magumu Simba. Yaani atatujibu maswali magumu sana, ila mimi namuona anaenda kuwa bingwa wa kombe la shirikisho, na ni rahisi kwa Simba kuwa bingwa wa kombe la shirikisho kuliko kuwa bingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Serikali naona kweli imeingilia kati swala hili na ina support sekta yani kote kote, iwe Yanga iwe Simba. Lakini baadhi kama vile wanaibeza, kama vile wanaibeza baadhi ya watu wanasikia kumbe gani hilo, au kwa sababu ya kukosa wao hajaenda.
Aliyetoa kauli ya kudharau kombe la shirikisho barani Afrika atazamwe na ile kauli ya kwamba kila mtu ataweuka kwa wakati wake. Huenda ndo muda wake wa kuweuka umefika. Hakuna binadamu yoyote mwenye akili timamu akiwa amekula chakula ameshiba, hana stress zozote, akasema eti kombe la shirikisho halina thamani. Halina thamani vipi wakati tayari kitendo cha Simba kufika tu fainali kimetupa credit Tanzania miaka mitatu mbele, misimu mitatu mbele, Tanzania inatoa timu 4 kimataifa. How comes mtu anakuja kusema halina faida? Kupitia fedha ambazo atazipata akiwa tu mshindi wa pili, anaweza akasajili wachezaji wakubwa hata wawili ambao ni wa Class kabisa. Yaani ni mawenge tu, mtu kapigwa na mawenge kutokana na kila ambacho kinaendelea. Na nafikiri kauli aliyetoa hiyo ni mtu wa upande wa pili, wapinzani, watani wao wa jadi. Kwa hiyo huenda ameitumia kwenye hali ya utani, sisi tukaichukulia kwenye hali ya serious. Siamini kama Ali Shabani Kamwe ameitoa hii kauli akiwa serious, kwa sababu Ali Kamwe mimi hata kabla ya kuingia kuwa msemaji wa Yanga, Ali Kamwe ilikuwa hata uniamshe saa 9 usiku nitajie mchambuzi anayekuja vizuri chipukizi labda. Yaani ili mradi umtenganishe na kina Dr. Rick kwa heshima, umtenganishe yeye na kina Edo Kumwembe, kina Shaffih Dauda, mtu ambaye mimi nilikuwa namuona kabisa perfect, Ali Shabani Kamwe. Lakini kwa yale ambayo alikuwa anayafanya akiwa mchambuzi na sasa anayoyaongea akiwa kama afisa habari wa Yanga, ni vile unaona kabisa huu ni utani wa jadi. Siamini kama comrade anazungumza kuyatoa moyoni. Kwa hiyo kwangu mimi sina mashaka na wala si stuki kuona kauli ya Ally Kamwe anaizungumza kama hiyo, kwa sababu ni kauli ambayo msemaji wa timu yoyote angeweza kuzungumza, kubeza na yale ambayo yamefanyika. Tumeona JKT wamesha posti kwamba yani nyie Yanga hata hawa zimamoto mnafika nao matuta, basi njooni Mkwakwani tuwaoneshe. Manake hata wao wameona wana uwezo wa kuruka na Yanga Afrika. Kwa hiyo maana yake ni maneno tu ya wasemaji, na tuelewe wapo kazini wanapambana, mkono uende kinywani, lakini hakuna uhalisia wowote. Kombe la shirikisho ukitoa klabu bingwa Afrika kwa ngazi ya vilabu, lenye thamani linalofuata ni kombe la shirikisho.
Naona Farasi unazidi kuwaonyesha kwamba wewe kweli ni jeshi la mtu mmoja na mtu mwenye namba zake, kwamba kwenye ukweli unazungumza ukweli.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.